Can get the much right they deserve.
Wito wa vijana kushiriki kikamilifu katika siasa umeanza kushika kasi katika kaunti ya Kirinyaga, huku viongozi na wanaharakati wa kijamii wakihimiza vijana kuchukua nafasi za uongozi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi la usajili wa wapiga kura kwa wingi katika mji wa Kutus, mwanzilishi wa mpango wa Tuko Kadi Alan Andeba alitoa wito kwa vijana kujitokeza kugombea nyadhifa mbalimbali za uongozi katika ngazi zote. Kauli hiyo inajiri wakati hamasa miongoni mwa vijana inaongezeka, huku zoezi la usajili likishuhudia idadi kubwa ya waliojitokeza siku ya kwanza katika kaunti hiyo na hata kuvuka malengo ya kila siku. Hali hii inaashiria kuongezeka kwa mwamko wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, huku vijana wakionekana kuwa tayari kushiriki kikamilifu kuamua mustakabali wa uongozi wa taifa.
Where you are voting station is.
And change location.
You can also come and change your location. So my word is to encourage all young people to come out in large numbers so that we transition from online to actual groundwork and to put credence to what we've been saying, that Tuko Kadi, na 2027, we shall be counted among the people who take part in the shaping of Kenya's next government.
Kila mtu akuwe kadi. Mimi niko kadi, wewe je, uko kadi? Ndio utaweza kuchagua wale viongozi ama yule kiongozi unataka wakati ukifika wa 2027.
My next biggest call to the youth is turning up as alternative leadership, turning up as aspirants in these different dockets. It is our time to make change. Come 2027, we'll be at least 14 million young people in the ballot. That means we have the voice to actually elect leaders that we want. We have the voice to elect ourselves as leaders.
Na mtazamaji, tukirejelea ile taarifa kuhusiana na ubomozi wa soko la Gikomba ni kwamba upinzani